Mmiliki wa nyumba katika kaunti ya Nyandarua amegusa nyoyo za wengi baada ya kuamua kuondoa kodi ya nyumba kwa wapangaji wake kwa muda wa miezi miwili. Michael Munene anasema kwamba uamuzi wake huo umetokana na athari ya maambukizi ya virusi vya corona ambapo watu wengi wamelazimika kubakia nyumbani, jambo ambalo limeathiri vibaya vipato vyao. Rose Wangui anatupia jicho taarifa hiyo.
Hii ni eneo la Kinangop Kusini na jengo hili linafahamika na wengi kama Parkway.com. Wapangaji hapa wana kila sababu ya kutabasamu baada ya mmiliki wa nyumba hizi kuondolea kodi ya miezi mbili ya Machi na Aprili kutokana na janga la COVID-19. Michael Munene amesema kuwa ili kuunga mkono juhudi za serikali za kudhibiti maambukizi ya corona na kuhamasisha watu kukaa nyumbani, ameamua kuondoa kodi.
Na mimi siku moja nilikuwa tenant na nimewahi kufungiwa nyumba kwa sababu ya ukosefu wa kulipa.
Jengo hili lina nyumba 29 za makaazi anazotoza shilingi 3,000 kila moja na vyumba 6 vya biashara anavyotoza kodi ya shilingi 5,000 kila moja kila mwezi.
Tumekaa na wao kwa muda mrefu na wamenisaidia na nimefanya mambo mengi kutumia rent yao. Sasa nikaona wakati wa kushirikiana na wao na kusaidiana ni wakati huu. Mambo ya rent tutasimamisha, nitaondoa kwa miezi miwili. Ile pesa ungetumia kulipa rent, nunulia watoto chakula na ujiwekee. Na tena tumetanga store.
Munene amesema hatakomea hapo endapo janga hili litachukua muda mrefu.
Na nitaangalia tukiona hii janga linaendelea kuwa kuzidi, hata hiyo miezi nitasema waendelee bila kulipia mpaka hii kitu iondoke.
Munene pia ametoa sabuni ili watu wasafishe mikono yao kabla ya kuingia nyumbani, na pia ametenga chumba cha kutenga yeyote atakayeonyesha dalili za ugonjwa wa COVID-19.
Kama unahisi uko mgonjwa, unaweza enda kurest huko kidogo before kuja ushughulikiwe. Tunamshukuru sana, tunamwombea Mungu ambariki sana.
Businesses has gone down and the income is not like just the previous days. And that's why we are so grateful to our landlord.
Na wale wengine ambao wanauo ni landlord wawe na huo moyo wa kusaidia wale ambao ni tenant wao.
Wapangaji katika maeneo mbalimbali ya nchi wameomba wamiliki wa nyumba kuiga mfano wa Michael Munene. Rose Wangui, NTVJioni.